Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
اللهم رد كل غائب إلى أهله غانما سالما. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم لقائك. اللهم أحسن ختامنا. اللهم احشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا. اللهم أوردنا حوضه. اللهم لا تفتنا بعده. اللهم لا تحرمنا أجره. اللهم اسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. آمين آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله. أرسل الملك الملك إلى مستشفى المعادي. Amepeleka mfalme wa kweli, Al-Malik Al-Quddus Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Muhaimin, amepeleka ujumbe, na mjumbe aliyempeleka alikuwa ni malak, malaika. Malaika wenyewe ni malakul maut, malaika wa mauti. Amempeleka wapi? Ila mustashfa al-Maadi, katika hospitali ya rufaa. Alipompeleka mjumbe huyo, mjumbe fakabadha ruha al-malik, akaichukua roho ya mfalme mmojawapo aliyekuwa amelazwa katika mustashfa al-Maadi iliyoko Cairo wakati huo. Kwa hivyo ilivyokuwa mfalme kampeleka mjumbe malaika kwenda kumtoa roho mfalme mwingine, famani almalik, sasa basi mfalme ni nani? Aliyetolewa roho au aliyepeleka mjumbe kumtoa roho mfalme mwingine? Bila shaka mfalme wa kweli hapo ni yule aliyemtuma mjumbe kwenda kumtoa roho mfalme ambaye hana uwezo wote. Ibn Adam, tadhakkar jamili mudh khalaqtuka nutfatan. Ndingo anasema kwenye hadithi al-Qudusi, yakumbuke mazuri yangu niliyokufanyia wewe mwanadamu tangu nilipokuumba ukiwa ni tone la manii lililosukuma mbegu ya uzazi katika fuko la uzazi. Tadhakkar jamili, yakumbuke mazuri yangu, mudh khalaqtuka nutfatan, tangu nilipokuumba wewe ni mbegu ya uzazi. Wala tansa taswiri, na wakati huo huo usisahau namna ya kutia sura kwangu. Vipi nimekupamba, vipi nimekadiria urefu wa nyusi zilivyo, urefu wa kope zilivyo, sura yako namna gani ilivyofanana na mmoja katika wazee wako. Wala tansa taswiri, na wala usisahau kutia sura kwangu. Walutfi fil hasha, na hata uangalizi wangu katika mambo madogo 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 sana, kama idadi ya kope zimekaa kwa nambari maalum, kwa kipimo maalum, mapana marefu, ziwe ngapi zinamfaa kwa uso huu. Idadi ya nyusi zimekaa kwa idadi maalum, kwa style maalum, kwa pambo maalum, na mwenye umbo kadha na sura kadha na rangi kadha achukue nywele namna kadha. Na watu duniani wanahesabu kwamba nywele hizi za Kihindi, nywele hizi za Kiarabu, nywele hizi za Kiswahili, nywele hizi, alimradi Mwenyezi Mungu amepanga akaangalia hata mambo madogo madogo. Kwa hivyo wasallim ilayya al-amra, baada ya kuyapima hayo, nyenyekea kwangu mimi jambo. Waalam, na pia ufahamu, biannani udabbiru ahkami, kwamba mimi ndiye ninayezingatia mambo yangu na hukumu zangu. Wa af'alu ma asha, na ninafanya nitakalo. Waalam biannani udabbiru ahkami, na pia napenda unifahamu kwamba mimi ndiye ninayezingatia mambo yangu, ninaendesha mambo kwa mpango.
Wa afalu ma asha, na ninafanya nitakavyo, hakuna kuniingilia kati. Ibn Adam, idha daqat alayka dunya faqul ya Allah. Ewe mwanadamu, wakati imekuwa dhiki kwako dunia, usiwe na yoyote wa kumwita isipokuwa sema ya Allah. Idha tanakkara laka alkhalqu jami'an faqul ya Allah. Na watakapokubadilikia viumbe vyote wanakuchukia wewe, usibabaike, yupo ambaye anakupenda. Faqul ya Allah, sema ewe Mwenyezi Mungu. Idha kunta fi shiddatin faqul ya Allah, na utakapokuwa katika shida yoyote sema ewe Mwenyezi Mungu. Idha nimta ala firashi almarad, na hata unapolala katika tandiko lako la ugonjwa, faqul ya Allah, sema ewe Mwenyezi Mungu. Idha saalta, utapoomba haja yako, faqul ya Allah, sema ewe Mwenyezi Mungu. Idha sta'anta, na unapotaka msaada usaidiwe, faqul ya Allah, sema ewe Mwenyezi Mungu. Na mwisho, idha tawakkalta faqul ya Allah, utakapotegemea sema ewe Mwenyezi Mungu. Idha jaaka malakul mauti faqul ya Allah, na atakapokujia malaika wa mauti sema ewe Mwenyezi Mungu. Yeye ni mjumbe katumwa, aliyemtuma ni Mwenyezi Mungu, na hata akipiga hodi kwako basi wewe sema ewe Mwenyezi Mungu. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan rasulullah lamma hadarathu alwafa, mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alayhi wasallama wakati alipomhudhuria mauti, kana yamsahu alwajha alkarima, alikuwa akiupangusa uso mtukufu bima'in baridin, kwa maji yaliyopoa, maji ya baridi. Wayad'u Allah, na huku anamuomba Mwenyezi Mungu. Fayaqul, basi alikuwa akisema katika dua zake, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, hawwin alayya sakarati lmauti, nifanyie wepesi juu yangu hii sakarati lmauti, naomba iwe rahisi zaidi. Alhabibu anayeomba dua hiyo ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, khairu khalqillahi, mbora katika viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu, wa aghla makhluqin inda Allahi, na ni kiumbe ghali zaidi kupatikana mbele ya viumbe vya Mwenyezi Mungu vyote. Yeye ni ghali kwa tabia, ni ghali kwa kila kitu. Wa maa dhalik, na pamoja na hayo, wa huwa ala firashi lmaut, alipokuwa katika tandiko la kuondoka duniani, kana yakulu, alikuwa akisema subhanallahi, ametakasika Mwenyezi Mungu, inna lilmauti la sakaratun, kwa hakika kwa ajili ya mauti kuna sakara, kuna mvinyo, si mvinyo wa pombe, bali ni mvinyo wa mambo makubwa. Kumtoka mtu roho ndani ya mwili wake, kumhama, kuna mambo makubwa. Hata kipenzi cha Mwenyezi Mungu mbora kuliko viumbe vyote anaomba kwa Mwenyezi Mungu, hawina alayya sakarati lmaut, na kisha anasema subhanallah, inna lilmauti la sakarat, ametakasika Mwenyezi Mungu, hakika kwa ajili ya mauti kuna sakara. Famadha nafalu nahnu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu anayaomba hayo, sisi tutafanyaje ikifika saa hiyo kwa mmoja wetu? Idha kana sayyidul khalqi yad'u Allah, itapokuwa bwana wa viumbe anamuomba Mwenyezi Mungu an yukhaffifa anhu sakarati lmauti, amfanyie wepesi yeye sakarati lmauti. Famadha nahnu saniuna, sisi nini tutafanya wakati huo? Asiyekuwa na madhambi hali kama hiyo, je, waliojaa madhambi itakuwaje? Wa kanat Fatimatu bijanibih, na wakati Bwana Mtume anaomba maombi hayo, mwanawe kipenzi ambaye kasema Fatimatu qit'atun minni, Fatima ni kipande kutokana na mimi, sehemu yangu.
Alikuwa ubavuni kwake pale anayasikia maneno ya baba yake, Allahumma hawwin alayya sakaratil maut, subhanallah inna lil mauti la sakaratun. Fatima yuko chini yake pale, bwana mtume anamsikia. Takulu, Bibi Fatima na yeye hakustahamili, akawa anasema wa karbahu ala karbika ya abatahu, mateso yaliyoje anayoyapata baba yangu sasa hivi, kuhangaika kulioje mpaka anasema hivyo. Fakana alhabibu yaqulu laha, kipenzi cha Mwenyezi Mungu akawa anamtuliza mwanawe kila anapopata fahamu, anamwambia ya Fatimatu la karba ala abiki ba'da al-yawm. Fatima, usishtuke, usihuzunike na wacha maneno kama hayo, wewe vile vile ushirikiane na mimi kumwomba Mwenyezi Mungu. Habari ya baba yangu, huzuni yake, hivi hivi, wacha maneno hayo. Mimi nakwambia kauli ya mkato, la karba ala abiki ba'da al-yawm, hakuna mateso, hakuna mahangaiko, hakuna adhabu juu ya baba yako baada ya leo. Leo mimi ninaondoka katika mateso yote na ninakwenda kupumzika, nakwenda kwenye rifqi al-a'la, urafiki uliokuwa mkubwa zaidi kuliko wote mwingine yule. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa inna asdaqa alhadith kitabullahi ta'ala wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Faya ayuha al-ikhwatu al-mu'minun, ila aina? Baada ya utangulizi huo, enyi ndugu waumini, wapi tunaelekea katika darsa yetu ya leo? Ila makanin gharibin, tunaelekea kwenye pahala pageni na sisi. Antaqilu bihadharatikum alana, nitaondoka kwenye hadhara yenu hivi sasa, lakini kuondoka kwenyewe kwa moyo na akili, na ninakoelekea ili tupate kuifahamu vyema darsa inayofuatia ya tafsiri ya sura An-Nazi'ati, ambayo baada ya kumaliza sura An-Naba tunaingia leo inshallah katika sura An-Nazi'ati, ili ipate kufahamika uzito wake sura hii. Ila mustashfa al-Maadi, naelekea katika hospitali ya rufaa, liuqaddima lakum alwasfa at-tafsili, ili nikuleteeni sifa maalum za upambanuzi, lijanazati shah, sifa za upambanuzi kwa ajili ya jeneza za mtu mmoja duniani alikuwa akiitwa Shah, akitawala Irani. Dunia au tarehe ya ulimwengu haitamsahau mtu huyo kuliko kina Hitler, namna alivyokuwa akikaa duniani, kuliko kina Vladimir Ilyich Lenin, kuliko kina Karl Marx. Aliwazidi, labda alizidiwa na tarehe ya ulimwengu na viumbe kama Firauni na wengineo. Wa atruhu hadhihi al-as'ila, kwenye jeneza hili la Shah, yeye ni mfano tu, na kila mmoja halafu atajifikiria mwenyewe nani anayemtambua aliyeishi namna hiyo wakati wake wa kuondoka duniani, nadhania kulikuwa na mambo gani yanafanyika pale. Na mimi na wewe tujiandae, wakati wowote tutafika katika saa hiyo, mambo yetu yatakuwaje wakati ule. Kabla an astakhrija tasrihan bidukhuli almustashfa, kabla hatujatoa au kutaka idhini maalum ya kuingia katika hospitali hiyo ya rufaa iitwayo Mustashfa al-Maadi. Ni hospitali ambayo hawaingii watu wowote, Wanaingia watu wakubwa, wafalme, mamilionea, tabaka za ulimwengu zilivyo. Hawezi kuingia kwenye hospitali hiyo mtu yoyote ovyo ovyo. Na kabla ya kuingia katika hospitali hiyo ambayo huzungushwa maaskari wengi, madha qalat malaikatul maut, suala moja la kwanza, nini walisema malaika wa mauti lishah, kumuuliza shaha inda khuruji ruhihi, wakati wa kutoka roho yake. Hilo suala la mwanzo. Suala la pili, wa madha qalat lahu, na nini walisema malaika hao wa mauti indama nama ala khashabati lghasli, wakati alipolala katika ubao wa kukoshewa yeye. Malaika alimwambia nini pale? Wa madha qala shah, na nini alisema yeye mwenyewe Shah? Shah in Shah, yani malik almulk, the empire. Yeye amejiita katika cheo cha Mwenyezi Mungu Malik almulk, mfalme wa wafalme. Ndiyo maana Shah in Shah. Alisema nini huyu aliyojiita mfalme wa wafalme? Wa huwa yughadiru qasra abidina, wakati analihama jumba, yani palace lilokuwa la kuabudiwa yeye, wanaingia watu maalum wanamwabudu. Wa madha qala lahu alqabru, na nini lilisema kaburi indama wudhia fihi, wakati Shah analazwa ndani yake, kaburi lilisema nini? Wa madha qala lahu rabbul alamin, na nini alisema Mola mlezi wa viumbe vyote indama infadda almushayiuna, wakati walipokuwa wanakwenda zao walioshinikiza maiti yake, warajaati daula, na dola pawa maalum aliokuwa akielekea Shah wakati inakwenda zake pawa ile dola, nguvu, serikali imekuja kumzika pale, mazishi kwa heshima zote za kiserikali. Je, Mwenyezi Mungu alimwambia nini Shah wakati watu wanakwenda zao? Asilatun la budda minha, na haya ni masala ambayo si kama ni kwa ajili ya Shah tu peke yake, huo ni mfano tu, bali kila mmoja ajijue kwamba hayo atapambana nayo kabla ya kufika katika mwanandani, kabla ya kuulizwa siku ya Kiyama. Haya mambo tokea anatolewa roho mtu, tokea anakoshwa na tokea analazwa, na haya mambo ni kwamba yatapatikana. Ayuha alikhwatu almu'minun, enyi ndugu waumini, maa darsina fi surati Naziati, pamoja na darsa yetu katika darsa ya tafsiri ya Qur'ani, ambapo leo tunaingia katika sura An-Naziat. Antaqilu bihadharatikum alana ila mustashfa al-Maadi, ili tuielewe sura hii namna ilivyoanza, uzito wa aya zake. Naondoka na ninakwenda kwenye hii hospitali ya Rufaa Bilqahira ambayo iko Cairo, Masri. Tujifikirie kama kwamba nahnu alana amama maktabi listimalati, tuko katika ofisi ya reception, linastakhrij tasrihan, ili pale tupate kupata idhini bidukhul ila ghurfati shah, kwenda katika chumba alichokuweko Shah Malik al-Mulk, mfalme wa falme. Kapatwa na maradhi, hajulikani anaumwa na nini, yuko pale amelazwa. Walmustashfa yuhitu bihi al-amn, na hospitali nzima kwa kuwa yuko yeye Malik al-Mulk, namna alivyojiita si cheo ambacho anaweza kustahiki binadamu hicho, mfalme wa falme. Wakati huo hospitali nzima ile Mustashfa al-Maadi imezungushwa na usalama min kulli janibin, katika kila pembe. Wewe huwezi kupepesa jicho wala kutia mkono mfukoni isipokuwa wanaume wanakuona. Ukijikuna wanaume wanakuona, isijekuwa watu wa kisu wa bastola.
Hospitali nzima ile imezungushwa usalama wa taifa. Fajunudul amni almarkazi, hao ni watu wa usalama wa taifa waliosomea barabara kazi yao. Walmabahithu bianwaiha, na waliopo hao si peke yao hao tu, wako namna mbalimbali, wamejaa hospitali nzima ile. Mabahithu jinaia, wako pale wapelelezi wa kesi za jinai za mauaji. Wa ukhra liamni daula, na wengine ni usalama wa taifa. Wa ukhra mukhabiratin, na wengine ni wapelekaji habari tu, mafoma tu hao. Ila ghairi dhalika, na wengine wengi wasiokuwa hao. Wanajeshi wako pale, polisi wako pale, kila kitu kiko pale. Faman alladhi samaha limalaki lmaut, ikiwa hospitali imezungushwa ulinzi kama huo, nani aliyemruhusu malaika wa mauti bidukhuli duna tasrihin, kuingia kwenye chumba kile alichokuweko Shah huko juu kwenye ghorofa za juu bila ya kupitia pale kwenye ofisi ya reception? Nani aliyemruhusu malaika wa mauti kwenda bila ya kupitia katika pale reception? Ukitaka kujua nani kamruhusu, nenda kidogo katika Suratu Qaf wal Qur'an al-Majid, utajua nani kamruhusu. Mwenyezi Mungu anasema walaqad khalaqna al-insana, kwa hakika sisi tumemuumba mwanadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, na tunajua ni kitu gani ambacho kinafanya wasiwasi katika nafsi yake, anajizungumza nini, anawaza nini, tunajua. Wa nahnu aqrabu ilayhi, na sisi tuko karibu sana na yeye mja, min hablil warid, kuliko hata mshipa wake wa kuvutia pumzi. Idh yatalaqa almutalaqiyani, kumbuka wanapopokea wapokeaji wawili, anil yamini, mmoja yuko upande wa kulia, wa ani shimali, na mwingine yuko upande wa kushoto, qaidun, wamekaa makini kabisa kuchukua amali za kiumbe binadamu. Ma yalfidhu min qawlin, hafiki kutamka kauli yoyote mwanadamu, illa ladaihi, isipokuwa mbele yake raqibun atid, yuko tayari mwandishi anasubiri. Wajaat sakratul mauti bilhaqi, aya zinasema na ikaja sakratil mauti kwa jambo la haki, aambiwe mwanadamu wakati ule, dhalika ma kunta minhu tahid, haya ndiyo wewe uliokuwa ukiyakimbia na kuyaogopa. Wanufikha fi sur, na baadaye lipulizwe parapanda. Dhalika yaumul waidi, hiyo ndiyo siku ya makamio. Wajaat kullu nafsin, tena baadaye ije kila nafsi, maaha saikun, pamoja na nafsi hiyo yuko mchungaji wake, wa shahidun, na shahidi wake. Aambiwe mwanadamu, laqad kunta fi ghaflatin min hadha, hakika wewe ulikuwa umeghafilika na siku hii. Fakashafna anka ghitaak, basi leo tumekwisha kukuondolea pazia lako. Fabasaruka alyawma hadid, basi jicho lako leo limekuwa kali mno, linaona mbali, linaona mambo mageni. Maashira sada, alana yadkhulu malakul mauti, basi sasa kwenye akili zetu na kwenye nyoyo zetu tuwe kama tumekaa kwenye filamu au kwenye kioo cha television, tunaona yale mambo. Anaingia malaika wa mauti maal hayati lmalaikiya, pamoja na grupu jengine la kimalaika, almusaidati lahu, wenye kumsaidia malaika wa mauti. Wallati, na ni malaika gani ambao kaingia nao hao? Hawa ni malaika ambao aksama Allahu biha, amekula yamini Mwenyezi Mungu, ameapa kiapo kwa malaika hao, kawaapia. Faqala, ndipo aliposema wannaziati gharqa, naapa kwa malaika wenye kuchuna roho za watu wabaya kwa kishindo kikubwa. Wanashitati nashta, na mnaapa kwa malaika wanaotoa roho za watu wema kwa polepole na kuwabembeleza na kuwapa matumaini.
Wasabihati sabha, na nnaapa kwa malaika wenye kuogelea nazo hizo roho hizo, baada ya kuzitoa wanaogelea nazo na kwenda nazo. Ziko wanaokwenda nazo kwa polepole na mashangilio mengi mbalimbali, na ziko wanaokwenda nazo kwa ghadhabu kubwa. Fasabiqati sabqa, basi nnaapa na malaika wengine wanaoshindania kuchukua roho za watu wema, na wako wanaoshindania kuchukua roho za watu wabaya. Huyu tuachie sisi, huyu naachie mimi, huyu hana adabu. Wanashindania na watu wema vile vile wanashindania kwamba mtukufu huyu lazima mimi ninambeba mtukufu namna kama hii. Fasabiqati sabqa, basi na wengine malaika nawaapia wenye kushindana katika utekelezaji wa amri za Mola wao. Falmudabbirati amra, basi kuna na wengine malaika ambao ni wenye kuzingatia mambo ya Mwenyezi Mungu yote, hakuna kuchelewesha, hakuna kutanguliza. Annaziati lilarwahi, kung'oa hapa au kutoa hapa si kitu kama unang'olewa mjiti au kitu gani, ni roho ndani ya mwili wa mwanadamu. Nini roho? Wayasalunaka ani ruhi, Muhammad wanakuuliza habari ya roho. Qul ruhu min amri rabbi, waambie roho ni katika jambo la Mola wangu, hakuna ajuaye. Qul ruhu min amri rabbi, waambie roho ni katika jambo la Mola wangu peke yake. Wama utitum min alilmi illa qalila, na nyinyi binadamu hamkupewa elimu yoyote ya kutambua kitu hichi isipokuwa mmepewa vitu kidogo kidogo, kiasi cha mtu kujua udaktari akamtibu mtu, lakini hajui ni kitu gani roho na wapi ilipo. Hawakuweza kutambua waliotangulia nyuma, wala hawakuweza kuifanyia vitimbi wakaielewa waliokuja sasa, pamoja na elimu ya teknolojia na kila kitu. Annaziati lilarwah, Mwenyezi Mungu anawaapia katika sura hii malaika wenye kuzingo, annashitati laha, na wengine hawatoi kwa nguvu, wanafanya upole kwa hizo roho, ai almukhrijati laha, yani wenye kuzitoa kwa taratibu. Asabihati ila Allahi birruh, na wenye kuelea kwa Mwenyezi Mungu wanazipeleka pamoja na roho hizo. Asabiqati, na wale asabiqati wanashindana ila tanfidhi amri llahi, katika utekelezaji wa amri za Mwenyezi Mungu. Hakuna ambaye atafanya uzembe, hakuna ambaye atafanya mapendeleo, hakuna ambaye atamfumbia jicho mtu, huyo mwachieni mtoto wa fulani fulani huyo. Hapana, kila mmoja anashindania kutekeleza amri ya Mola wake. Akiwa ni mbaya, malaika wanashindana, kila mmoja anataka aonekane kwamba katekeleza vizuri ile amri. Ndio Mwenyezi Mungu aliposema, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, kama ungeliona wakati makafiri watolewa roho na malaika, ungeona mambo we. Yadribuna wujuhahum, wanawapiga usoni, wa adbarahum, na migongoni, na huku wanawasemanga dhuku adhab alhariq, onjeni kabisa adhabu ya kuungua moto hapa kabla kufika mauti. As-sabiqati, wenye kushindania wanashindana ila tanfidhi amri llah, awamiri llahi, katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Almudabbirati, na wenye kuzingatia lilawamiri lilahiya, amri za kiungu, duna ta'tilin wala ta'khirin, bila ya kuharakisha wala kuchelewesha. Hawatokwenda hata step moja kabla ya wakati, na wala hawatosita wakati ukifika. Ayuha alikhwatu almu'minun, wa yadkhulu alana malaku almaut. Safari yetu iko katika mustashfa almaadi, na hivi sasa ndiyo anaingia malaika wa mauti ila ghurfati shah, kwenye chumba cha yule aliojiita Malik almulki, mfalme wa wafalme, Shah el Shah. Wa ara amami 30 tabiban, wakati huo malakul mauti ameshaingia pale. Mbele yetu kuna madaktari 30 wamemzunguka Shah. Mbali walinzi walioko katika hospitali ile, usalama, jeshi, polisi, nani nani, madaktari maspecialisti wenye madigirii wamezunguka 30. Minhum, Miongoni mwao tabibu Amriki, kulikuwa na daktari wa Kimarekani yusamma, akiitwa kwa jina Michael Wabiki. Michael Wabiki huyu yeye alikuwa ni specialist mkubwa kuliko wote wale. Ara malaka almauti, tuwe kama kwamba tunaona malaika wa mauti, yanziu haulai jamian, anawapembua hawa wote. Kapembua kule kwenye ulinzi nje ya hospitali, akapembua kwenye ngazi, maana kuna kila pahala ulinzi na watu wamekaa na silaha na wamekwisha lodi vitu. Ni kwamba pakitokezea chochote kile, ni kwamba wanashuti, wameshalodi walinzi kwenye ngazi, kwenye vyumba, kwenye kitu gani. Malakul mauti amewapembua wote hawa, na amekuwa invisible, wao hawamuoni, anawapembua wote hawa jamian. Wapi anakwenda? Liyatawalla alfasla alakhira, ili ende akatawalie peke yake ile sehemu ya mwisho, min almasrahiyati, katika ukanda wa maisha ya binadamu. Kuna ukanda wa maisha ya binadamu unakwenda siku zote. Malakul mauti anataka akautawalie yeye peke yake ukanda ule peke yake, namna anavyomaliza binadamu. Taalau mai, basi njooni pamoja nami. Alatibau lana, hawa madaktari hivi sasa, yastaiduna, tuwaone kama kwamba tunawaona wanajiandaa, wanajitayarisha, likhal'i lajhizati, kwa ajili ya kufungua vyombo maalum. Yule mgonjwa pale mahatuti hana kauli. Wakati ule Shah aliyejiita Malikul Mulk, mfalme wa wafalme, hana kauli, hatweti. Kazungukwa na madaktari 30, na katika Mustashfa al-Maali iliyoko Cairo imewekewa ulinzi. Kuna walinzi kuliko 600 chini mbali ndani. Mtu mkubwa kabisa yuko hospitali anaumwa. Basi kwa hivyo sasa madaktari wanajiandaa kufungua vyombo. Hadha jihazun lilghadha, kuna chombo kwa ajili ya chakula kitakwenda automatic mpaka katika ndani ya mwili wa binadamu, Shah apate kula, si kwa kupitia mdomoni tena, mdomo ushafumba. Wadhaka jihazun litanafusi, na mwingine specialist ameshughulika na chombo kwa ajili ya kuvutia pumzi apate oxygen. Wadhalika jihazun litanshiti daqati alqalbi, na mwingine ameshughulika na chombo cha kuchangamsha moyo, spidi yake ushaanza kuwa unapiga kwa tabu, sasa anatia vitu kwa kuushtua ule moyo angalau upate kufanya pampi nzuri. Wa hadha jihazun, na mwingine daktari ameshughulika na chombo lidhaghti dami, kwa ajili ya kupenya damu katika ventrikula zake zile, damu ishakuwa haiendi barabara, ukimgusa miguuni kishaanza kuwa baridi. Maspecialist wamezunguka pale, huyu kashughulika na damu, huyu chakula, huyu oxygen, huyu hichi, huyu hichi. Wayadkhulu alana malakul maut, malaika wa mauti anaingia hivi sasa, maa almuawinina, pamoja na wasaidizi wake. Alkullu yalfadu, waliopo pale wote itabidi lazima wamiminike wende zao, hawana maana. La tabibu huna, wakati huu anapoingia huyu hakuna daktari yoyote atakayefaa, wala maliku, wala hakuna mfalme yoyote wa kusikilizwa, wala adhimun, wala hakuna mtukufu wa kustahiwa, wala harasa, wala hakuna ulinzi utakayemzuia huyu, wala amnu markazi, wala hakuna usalama wa taifa wala wanajeshi gani, wala mabahithu jinaiya, wala wale wapelelezi wa kesi jinai, wote hawana kitu, kwa sababu limani lmulku lyauma, katika siku kama hii Mwenyezi Mungu anauliza ufalme ni wa nani leo? Yule anajiita Malikal Mulk, yani Shah en Shah, mfalme wa wafalme, na Mwenyezi Mungu anamwambia limani lmulku lyauma, leo ufalme ni wa nani? Yadkhulu lmalak, Anaingia malaika wa mauti al-awwal, katika wale wasaidizi wake wa mwanzo anamsogelea, min malaikati al-maut. Mwenyezi Mungu amethibitila na kuwa na kikosi maalum. Qur'ani inasema hatta idha jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna, mpaka anapofikwa mmoja wenu na mauti wanamfisha wajumbe wetu. Rusul yani jamu ya rasul. Tawaffathu rusuluna, wanamtoa roho wajumbe wetu. Ina maana kikundi cha kutosha kinaingia pale. Wahum la yufarrituna, na hawafanyi uovu wowote katika kupunguza amri za Mwenyezi Mungu. Si kama watamstahi yoyote pale, kwa sababu huyu anapendwa na watu, kwa sababu huyu hivi, haifai jama, haifai jama, pole pole. Hakuna pole pole. Mathali katangaza waziwazi duniani hakuna Mungu, anamkataa Mungu. Pale pana kindumbwe ndumbwe kinapita kikubwa, hakuna hivi wala hivi, la maliku wala adhimu wala harasa. Tawaffathu rusuluna, wanamfisha wajumbe wetu. Wahum la yufarrituna, na wao hawapunguzi chochote katika amri za Mwenyezi Mungu. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq, kisha warejeshwe viumbe vyote kwa Mwenyezi Mungu Mola wao wa haki. Ala lahul hukmu, tambueni hukmu ni yake yeye peke yake. Wa huwa asraul hasibina, naye ni mwepesi kabisa katika kuhesabu. Almalakul awwal, malaika wa mwanzo, yadkhulu ala shah, anaingia kwa shah. Ni mfano tu huo, kila mmoja atapambana nayo saa hii. Fayaqulu lahu, anamuuliza Shah Malikul Mulk, anamwambia ya Abdullahi, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, tiftu laka almashariqa walmaghariba, mimi mwenzio nimezunguka kwa ajili yako wewe, maana mimi ilikuwa tokea uzaliwe nimewakilishwa kwa ajili yako, ndo ukaona hakipungui kitu katika kazi yangu mimi niliopewa, hakuna kupunguza kitu, nimeifanya kazi hiyo mpaka dakika hii. Sasa hivi mwenzako nimezunguka mashariki ya ulimwengu na magharibi yake, tiftu laka, nimezunguka kwa ajili yako, almasharika walmaghariba, falam ajid laka, sijakuta mimi kwa ajili yako, ala wajhi lardhi, juu ya uso mzima wa ardhi huu, sharbata ma'in, hata funda la maji. Mwenzangu, nimejitahidi na kazi hii mimi nilipowakilishwa niliifanya ipasavyo. Hakuna wakati ulikuwa na kiu wewe ukakosa kitu hichi unaona raha, bali ulikuwa hata useme alhamdulillahi alladhi saqani ma'an 'adban furatan birahmatihi wa lam yaj'alhu milhan ujajan bidhunubi. Hata ukuwa na haja kukumbuka hayo, ni kujinywea tu na mabweo mengi ukitoka basi. Mimi sikupunguza wajibu wangu, lakini sasa ninakwambia usijione mnyonge baba. Nimezunguka mashariki ya ulimwengu na magharibi yake katika uso wa ardhi kukutafutia sharbata ma'in tashrabuhu, ili unywe, basi mimi sikulipata funda hilo. Almalaku thani, na malaika wa pili, yakulu lahu, anasogea anamwambia yeye, tiftu laka almasharika walmaghariba, na mimi nimezunguka mashariki na magharibi, falam ajid laka, sijakuta kwa ajili yako lukmatan, hata tonge moja, ala wajhi lardhi, tonge ya riziki, hata kipande cha mkate, ala wajhi lardhi taakuluha, ili wewe mwenzetu ukile. Mambo ya riziki kwako yameshafungwa milango. Wale madaktari pale washughulika kutaka kupenyeza, akinde akendi, si kwa mdomoni wala si katika mishipa ile mingine, akiendi. Kila wakitafuta mshipa gani wa damu, imekataa sindano zote. Labda wewe si barabara, nipishe mimi. Anatafuta marksman ambaye hajapata kukosea mshipa wa damu ya kumtia nini drip labda au kumtadamu labda, hajapata mtu kukosea, akiweka sindano kaupata mshipa, basi naam, inatafuta mshipa ionekane, mikimbia yote. Almalaku thalith, Na malaika watatu yakulu lahu, anasema kumwambia yeye, tiftu laka almasharika walmaghariba, nimezunguka kwa ajili yako mashariki na magharibi. Falam ajid laka khutwatan, sijaiona mimi hatua yoyote ala wajhi lardhi, katika uso wa ardhi, takhtuha, ambayo wewe utaweza kuondoka hapo utaenda chooni. Wewe ni tena binafsi kuinua mguu basi, kuanzia sasa hivi wewe basi ni kuvunjika moyo kulioje huku. Watu wanayaona tu pale mambo yalivyo, kwa mtu kalala anaelekea huko anakoroma, mambo makubwa yanapita pale. Almalaku rabiu yakulu lahu, na malaika wanne anasema kumwambia yeye, tiftu laka almasharika walmaghariba, na mimi nimezunguka kwa ajili yako mashariki na magharibi. Falam ajid laka, sijakuta kwa ajili yako nafasan, hata pumzi moja. Ina maana pale madubasha ya oksijeni yamekwisha kazi yake. Sijakuta hata pumzi moja. Tatanafasu be, wewe unaweza kuivuta pumzi hiyo. Wanara alana malaka almauti yastaidu, wale madaktari pale wanajiandaa kutaka kumlisha na kumnywesha na kumfanyaje, na malaika wa mauti baada ya ripoti za malaika wanne, malakul mauti sasa anajiandaa litaslimi lamanati likhaliqiha, ili kuipeleka amana aliyotumwa ifanye kazi kwa muumbaji wake. Alkullu yanfadhu, wale wote madaktari walioko pale inabidi kama kwamba wamemiminika, wamekwenda zao, ila hali ya kwamba wapo pale wameshughulika, kila mmoja busy, na bila shaka atakayempatisha pumzi pale akatweta shah el shah amekuwa milionea, multi-billionaire, si mtu wa kuchezea huyo. Mwenyezi Mungu anasema falaula idha balaghatil hulqum, basi kwa nini roho inapofika katika mishipa yake ya mwisho kwenye koo, katika mitulinga, wa antum hina idhin tandhurun, na nyinyi wakati ule mnamwangalia yule anaotoka roho. Tena waangaliaji pengine wawe ni madaktari maspecialisti, na si kama wanaangalia wametulia, wanashughulika. Huyu anatafuta mshipa wa damu kumpachika damu iende mwilini, huyu anatafuta mshipa wa maji kumtia maji iende mwilini. Falaula idha balaghatil hulqum wa antum hina idhin tandhurun, na nyinyi wakati ule mnatazama. Wa nahnu, na sisi, aqrabu ilayhi minkum, tunakuwa karibu sana na yeye kuliko nyinyi nyote. Walakin la tubsiruna, lakini huwa hamuoni mambo ya ufalme wa Mwenyezi Mungu pale. Falaula in kuntum ghaira madinina, basi kwa nini ikiwa nyinyi hamumhitaji Mwenyezi Mungu, hamna haja na msaada wake, tarjiunaha, basi tunakupeni challenge, rejesheni roho ya mwenzenu, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi mnasema kweli. Hakuna Mungu, hakuna nini ya nini. Tarjiunaha, irejesheni roho. Ya quwat aljaish, yani hapa wanaambiwa wale waliozunguka, enyi wenye nguvu katika majeshi, mlioisarau na hospitali yote ya Mustashfa al-Maadi. Walinzi sitahamia, wana silaha, wana submachine gun. Sasa ya nini ulinzi huu? Rejesheni roho. Ya quwatu shurta, enyi wenye nguvu katika polisi. Ya rijalu mukhabirati, enyi watu wenye kazi za kuripoti mambo ya watu. In kuntum aqwiya, ikiwa kweli mna nguvu nyinyi, farji'u ruha ila, irejesheni roho, wala tadauha, na wala msiwachie, takhruju ila alwahidi alqahari, itoke kwenda kwa aliye mmoja tu, mmoja tu. Nyinyi nyote hamna maana hapo, mmoja tu na kwenda kwake roho alqahar, lakini mwenye kuteza nguvu mmoja wenyewe, atakalo ndilo huwa. Ayuha alikhwa, wayahmilu rijalu alaqwiya, hatimaye mambo yamemalizika pale, binadamu ameshatulia, hana kupiga moyo Hana kuvuta pumzi. Wanahakikisha madaktari wote, kila mmoja anaambiwa, bwana ingia wewe, pima, tazama wewe, mimi kwa mujibu ninavyoona elimu yangu ni kwamba huyu ameshatoka duniani, hayupo. Anakuja mwingine pale anajitahidi, anajitahidi, na yeye anasema nimeserenda, huyu kishakufa, huyu amekufa, malikul mulki shah in shah ameshafariki. Hatimaye wayahmilu rijalu alaqwiyau, watu wenye nguvu wanabeba aljuthmana, ule mwili wa maiti, ila khashabati lghasli, wanaupeleka katika kitanda cha kuoshewa maiti. Mwili huu unaobebwa sasa ukakoshwe, juthmanu man, ni mwili wa nani? Juthmanu rajulin, ni mwili wa mtu tarabba ala arshi Tawus, alitawala akakaa kitako katika kiti cha enzi kilichotengenezwa kwa manyoya ya tausi. Kwa muda gani kakaa katika ardhi, katika utawala huo? 30 aman, 38 aman, kwa miaka 38 yupo kwenye utawala huo. Ataduruna ma tajul malik, mnalijua taji, kofia ambalo akilivaa shah insha, taji tu, wasilia mbali nguo, wasilia mbali kitanda, wasilia mbali kitu gani kitu gani, taji, kofia. Tajun bihi 3650 jauhara, taji lake analolivaa kuna 3600, 3650 jauhar, jauhar iliyopambiwa, vito iliyotonewa, dhahabu zilizomo kwenye taji ya mfalme 1650 jauhar. Mkewe, ataduruna ma tajul malika, na mkewe naye ana taji kiasi gani? Tajun bihi 1650 jauhara, na yeye ana 1000, si 3000, yeye 1650 jauhar kwenye kofia zao. Huku watu wengine wanalala na njaa, huku watu wengine wanaadhibiwa adhabu kubwa. Ataduruna juthmanu man hadha, unajua huu ni mwili wa maiti nani? Maiti gani huyo ambaye sayudhau ala khashabati lghasli, hivi sasa atawekwa kwenye kitanda cha kukoshewa. Juthmanu rajulin, huu ni mwili wa maiti ambaye qatala fi yaumin wahidin, fi yaumin wahidin, alikuwa anaua katika siku moja, a day, one day, siku moja, 15,000 muwahidin, watu 15,000 wanaosema la ilaha illa Allah, a day, wanateketea wote. Kisha anasema malik almulki, mimi ndio mfalme wa wafalme. Shah insha. Akitaka kula chakula au baada ya kula chakula, hata kukosha mkono wake kunawa hakuna, bali anaunyoosha hivi, wanakuja binadamu wenziwe ndo wanamkosha mkono ule, halafu anakuja kitambaa anapanguswa kidole kimoja kimoja, na mtu anaogopa kwenye kazi yake asije akafanya sivyo. Sio kufukuzwa kazi tu, ni kuuawa mara moja tu. Huu ndo mwili wa maiti sasa unawekwa kwa ajili ya kukoshwa. Maiti wenyewe ni huyo. Siku moja kama atokezea mtu anasema la ilaha illa Allah, itikadi hiyo alikuwa haikubali kabisa kabisa. Mtu kama ataficha kwenye moyo wake ndo salama, akidhihirisha akijulikana, basi atateketea tu. Kwa siku moja 15,000 wanakwenda muwahid billahi. Yanamu lana, sasa huyu analala ala khashabati lghasli, kwenye kitanda cha kuoshewa. Almalaikatu takulu lahu, malaika hawamwachi pale, wanamsimanga na kumwambia, wa huwa ala khashabati lghasli, naye yuko kwenye kitanda cha kuoshewa. Malaika wanamwambia Ibn Adam, e mwanadamu, aina quwwatuka, ziko wapi zile nguvu zako leo? Ma adhafaka, kitu gani kilichokufanya kwa dhaifu sasa hivi wewe hujiwezi, unavuliwa nguo hivi hivi, Huwezi kujistiri na utupu wako, watu watauchezea mwili watakavyo, wanabirua kama shilingi wanavyoigeuza. Ibni Adam, aina basaruka, e mwanadamu, uliko wapi jicho lako? Limadha la tara, kwa nini leo huyaoni ya duniani? Kama unayaona naona mengine akhira. Hata wale walio mbele yako waoni. Kipi kilichofanya usione sasa hivi? Ibni Adam, aina samuk, e mwanadamu, liko wapi sikio lako? Ma asammaka, kitu gani kilichokutia uziwi wewe? Ibnu Adama, aina rihuka, e mwanadamu, iko wapi harufu yako nzuri na mapafyumu uliokuwa ukipuliziwa na watu waliokuzunguka, vijana jike vikakupulizia perfume na kukukosha mikono wakati wa kula na kabla ya kula. Ma ghayyarak, harufu yako nzuri, kipi kimekubadilisha leo unanuka uvundo? Ibni Adama, aina sautuk, iko wapi sauti yako? Ma askataka, lipi lililokufanya ukawa bubu leo? Ibni Adama, aina maluk, iko wapi mali yako? Ma afqarak, ni kipi kilichokufanya ukawa fakiri? Limani lmulku lyauma, lakini kwa hapo ufalme ni wa nani leo? Aina maluka ma afqarak, iko wapi mali yako? Kipi kilichokufanya ukawa maskini mno leo? 24 bilioni dola za Kimarekani. Wakati ule yuko kwenye kitanda anakoshwa, katika mabenki ya duniani kuna 24 bilioni dola za Kimarekani za yule Malik al-Mulk. Aina dhahaba almalu, mali imekwendea wapi? Jawabu hapa moja kwa moja unakisia tu waziwazi, ma aghna anni maliya. Atajibu yoyote kwamba haikusaidia kitu mali yangu. Halaka anni sultania, umeangamia kwangu mimi ufalme wangu. Hakuna jawabu jingine. Jawabu hapa itakuwa ma aghna anni maliya, halaka anni sultania. Idha qalla mali, ndipo mshairi akatoa abiyati akasema, inapokuwa kidogo mali yangu, fama khallun yusahibuni, hakuna yoyote kipenzi ambaye atansuhubu mimi kwa rafiki yangu, hata ndugu zangu wajomba zangu nikimbia. Wa fi ziyadati, na katika kuzidi kusikitika, kullu nnasi khalani, watu wote wananikimbia mimi. Kam min aduwin, wangapi wangapi katika maadui, liajli lmali sadaqani, kwa ajili ya pesa zangu tu walikuwa marafiki zangu. Wa kam min sadiqin, na marafiki wangapi, lifaqdi lmali adani, kwa sababu ya kuondokewa na mali wakageuka kuwa ni maadui zangu. Maadui wangapi nilipokuwa na pesa walikuwa rafiki zangu, na marafiki zangu wangapi nilipokuwa sina pesa waligeuka kama maadui zangu. Aina maluka, iko wapi mali yako? Hiya alqanaatu fahfadhha takun malikan, hiyo kinaya mwanadamu ihifadhi, utakuwa ni mfalme saa ile. Lau lam takun laka illa rahata albadani, hata kama unajiona huna kitu isipokuwa raha ya kiwiliwili, ukiamka tu mzima tu wewe, basi inatosha wewe kwamba una mali kubwa. Kinaya ihifadhi vizuri mwanadamu, wala usikubabaishe dunia ukafika wakati ukamkataa Mwenyezi Mungu, ikafika wakati ukatanasari, ukafika wakati ukawa hivi. Hapana, rudi kwa Mola wako na uwe na kinaya. Takun malikan, utakuwa ni mfalme. Lau lam takun laka, hata kama hunacho kitu, illa rahata albadani, isipokuwa ni ule uzima wa kiwiliwili. Wandhur liman malaka dunya biajmaiha, hebu watizame waliomiliki ulimwengu kwa mkusanyiko wa dunia ile, kuikusanya nyingi. Hal raha minha, je, waliondoka na kitu walipoondoka duniani? Bighairi lqutni walkafani, bila ya ile pamba yenye kutiwa dalia akapambwa nayo kuziba kwenye tundu zake ile maiti, walkafani, na kitambaa cha rafta ambayo ndo sanda yake. Lipi anachukua zaidi? Anakwenda na kikosi kule cha batalian kumsindikiza kwamba watapambana na malaika. Anakwenda na akiba yoyote ile kwamba hana wasiwasi, atatumia atakavyo.
Anakwenda Mercedes Benz kwamba atapanda anavyotaka mwenyewe, isipokuwa alqutn walkafan, pamba na sanda tu peke yake. Basi kuwa na kinaya, uhifadhi vizuri kinaya yako. Wa audu min hunaka ila huna, inabidi nirejee kwanza. Inshallah tutaendelea nayo tena maudhui hii katika darasa itakayofuatia tafsiri ya Qur'ani vile vile. Itabidi nirejee kutoka Mustashfa al-Maadi mpaka hapa tulipo. Wama adraka ma huna, na wewe kimekujiulisha nini hata ukajua ni pahala gani hapa? Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hiki ni chuo alichokiasisi Nabii Muhammadi, rehma za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia. Yakulu fiha alhabibu almustafa, katika chuo hichi Mtume mara kwa mara alikuwa na maneno akisema, alikuwa anasema albirru la yabla, wema hauozi, fanya wema tu. Wadhambu la yunsa, na dhambi haisahauliwi. I'mal ma shi'ta, basi fanya upendavyo. Kama tadinu tudanu, kama utavotenda ndivyo utavolipwa. Wayaqulu aidan, na pia Mtume alikuwa akisema sana, kullu ibni adama khata'un, kila mwanadamu ni mtenda makosa, lakini wa khairul khata'ina tawwabun, wazuri wanaokosea ni wale wanaorejea katika toba kwa Mwenyezi Mungu haraka. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar 'ala an-nahwi alladhi yurdik, waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma awridna hawda nabiyyina وانفعنا بشفاعته واسقنا بيده الشريفة شربة ماء لا نظمأ بعدها أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ربي أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا. اللهم ارفعنا ولا تضعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد.